Bwana, kama unavyoona katika duka la Vunja Bei mashabiki ni wengi kweli kweli, na kila mmoja anataka apate jezi. Na kama unavyoona askari wapo pale kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya kuhakikisha watu wanakuwa salama. Ngazi ya kupanda juu kuingia dukani imejaa. Ngazi imejaa watu kweli kweli. Watu wanapanda hata kwenye nguzo za umeme kama unavyoona, ili mradi kuingia ndani. Kama unavyoona jamaa anapalamia nguzo pale. Watu hawaogopi kabisa. Mtu anachotaka ni kupata jezi yake kuhakikisha anatimiza mapenzi kwa klabu yake. Watu hawaogopi, wanapanda kwa kutumia nguzo za umeme.
Mkubwa kidogo tu hapo.
Mashabiki wanapanda nguzo za umeme kuhakikisha wanapata nafasi ya kuingia ndani kwenda kutafuta kupata jezi ya timu yao. Kama unavyoona watu ni wengi, mashabiki ni wengi, kila shabiki anataka hakikisha anapata jezi ya mnyama ambayo leo ndiyo imetoka rasmi. Na hapa ni Sinza katika duka la Vunja Bei. Watu hawaogopi, kama unavyoona wanaparamia kabisa hizo nguzo hapo. Ngazi imejaa, imesheheni watu wengi kweli kweli. Na watu pia ni wengi nje chini huku wanasubiria kila mmoja apate nafasi ya kupata jezi. Hii ni kwamba jezi zimechelewa kutoka, lakini pia kesho ndiyo siku yenyewe ambayo Simba ana ile sikukuu yake ya Simba Day, na ndio maana pia unaona vurugu hizi ziko nyingi hapa kutokana na kila mmoja anataka apate jezi hiyo ya kuweza kuingia nao uwanjani katika siku ya kesho. Na haya ni mapenzi kwa mashabiki, wanaona kila mmoja hawezi kwenda hivi hivi katika dimba la Mkapa bila pasipokuwa na jezi, na ndio maana tunaona vurugu zimekuwa ni nyingi. Siku yenyewe imebakia moja tu. Siku zimeisha, kwa hiyo watu wanataka wapate jezi za mtoko za kuingia nazo katika mechi ya kesho. Kama tukumbuke, watani wao Yanga wao walipata jezi, walitangulia kutoa jezi mapema kabla ya siku ya Mwananchi, na vurugu pia haikuwa kubwa sana kama tunaiona sasa hivi, kwa sababu leo hii ni siku ambayo ni ya mwisho, kesho ndiyo tukio lenyewe, na watu wanapalamia nguzo kama vile unavyoona, ni mradi kuhakikisha wanapata jezi. Ile hatari sana. Hii ni hatari, lakini ni mapenzi ya mashabiki kwa timu yao. Lakini pale juu tunamuona kuna shabiki wa Yanga naye amepalamia nguzo pale. Hatuelewi shabiki wa Yanga yule.
Sio Yanga, sio Yanga ile.
Yule ni shabiki wa Yanga, eh?
Ile jezi sio ya Yanga ile. Ya taifa ile. Sio ya taifa ile. Ya South, South. South.
Amepanda nayo juu pale, anapata juzi wa mnyama, uzi wa mnyama.
Polisi kule wanazuia, huko ni wanafela miti.
Sasa hatuelewi mwananchi naye anataka jezi ya Simba ya nini? Mwananchi huyu jezi ya Simba ya nini anaitaka hapa? Amepalamia kwenye mstimu, mwingine kanasa pale, mwingine kanasa pale.
Bwana sio poa.
Yuko juu ananing'inia. Yuko juu ananing'inia, yule kachoka ananing'inia. Huyo ni shabiki kanasa pale. Huyo ni shabiki huyo, kavutwa kaingia juu. Hali ni hatari sana hapa. Hali ni hatari kweli kweli, kama unavyoona mashabiki wanapalamia mstimu ili mradi kuweza kupata nafasi ya kuingia ndani kuweza kupata uzi huu wa Simba ambao umetoka leo. Kwa hakika Simba ametoa jezi kali sana, ni jezi nzuri. Uzi zao ya nyumbani nyekundu, ya ugenini nyeupe na ile ya ziada ambayo ina blue fulani hivi. Kwa hiyo uzi ni mzuri, mashabiki ndio maana leo tunaona wamejezana hapa, kila mmoja ahakikisha anapata jezi yake. Bwana mwananchi, jezi ya Simba itangazwe, wananchi wamekuwa wanyonge, wamepoa kweli kweli.
Kivipi yani?
Jezi nasikia imewastua.
Hapana, hamna. Kawaida tu. Yaani jezi mimi naona kawaida, yaani kawaida sana. Kwa sababu hazina tofauti vile vile.
Lakini ukiangalia uzi wetu sisi una tofauti, yani hata hamu ya kununua unakuwa nayo. Unajua eh? Ukiangalia jezi zao nyeupe na nyeupe ya msimu uliopita vile vile. Nyekundu na nyekundu msimu uliopita vile vile. Yaani imebadilika tu mbet.
Ukiangalia katika zile jezi tatu ambazo umezitoa, ipi ambayo umeikubali?
Kidogo yani angalau ya blue.
Hivi Simba wana rangi ya blue kweli?
Wana jezi fulani hivi ya rangi ya blue hiyo ndio wameitoa. Mimi ndio nimeiona msimu huu yani.
Kwa ile wewe ndio umeikubali.
Yaani kidogo yani angalau yani. Yaani sio yani angalau unajua kuna kile kitu unaambia bwana huku kufa huku unani unasema bora tu niende, unajua ndo kama hivyo nasema angalau.
Ile wewe ile unaweza ukavaa.
Nimekwambia kwa wao angalau. Mimi ukinikata tu hapo mwanangu damu yangu rangi ya njano.
Wewe hapa jezi ya Simba ikaje?
Sio jezi ya Simba. Yaani nakwambia hivi, siku yote ukiniona na kitu chekundu nikate shingo.
Wewe Ulaya unashabikia timu gani?
Ulaya. Hiyo siri yangu bwana.
Ah, wapi? Ulaya timu zenu nyekundu nyinyi. Manchester, Liverpool, Arsenal.
Mimi sishabiki timu ile. Mimi kwanza mimi sishabiki Ulaya. Mimi South.
Bwana mwananchi, asante sana.
Haina noma.
Bwana, tuko kwa Vunja Bei hapa, kama unavyoona mashabiki ni wengi kweli kweli, wamekuja kupata jezi zao, kutafuta jezi zao. Kama unavyoona mabomu ya machozi yanajaribu kupigwa hapa ili mradi kuhakikisha kuwatawanya watu ambao wapo hapa wamejazana, watu wanapanda nguzo kuhakikisha wanaweza kuingia ndani. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Mbona Msimbazi inakuwaje?
Wewe kama kawa vile.
Luka, bwana wewe umefika saa ngapi?
Mzuka sana mwanangu. Eh bwana, nimeruka kama spider pale juu, unajua? Nimechupa kama kawaida ndani.
Haujaogopa kuumia wewe?
Ah, tuogopa kubaki tumeingia huko kuna ndio hivyo utafanyaje sasa mwanangu? Eh.
Saa ngapi umefika?
Hapo nifika toka saa 12.
Toka saa 12.
Yeah.
Umepata sasa hivi.
Nimepata sasa hivi hapa.
Unazungumziaje utaratibu ambao unaendelea?
Ah, so mzuri utaratibu wake, anauza jezi tamasha kesho, afu jezi watu wanauana mambo. Kama huko nyumba za watu zinavunjika kwa nyuma huko. Sio poa mwanangu.
Kuna watu wanapita kwa nyuma.
Kwa nyuma kama wote kule hapa kwenye mabati nini tu.
Sasa kwa nyuma kule unaingilia wapi?
Wanaingilia kwa chini kwa kule nyuma kuna mageti majirani.
Kuna mlango.
Wamevunja hadi ukuta ule mabati watu wanapanda juu.
Kwa hiyo hii ni hatari.
Hatari sana babangu.
Jezi ya msimu huu wa Simba unaizungumzia?
Ah, jezi ni nzuri. Nzuri sana.
Jezi ni nzuri.
Sana.
Ukilinganisha hii na ile ya mwaka jana, ipi unaona?
Hii imezidi nzuri mno mwanangu. Eh. Hii nzuri.
Wewe mtani wako umempiga baba.
Ah, kazi anayo.
Kazi ya.
Kazi anayo babangu.
Bwana shukrani. Bado tunapiga story na mashabiki. Hata baridi upate. Huu ni shabiki mwingine ambaye tunakutana nao akiwa na jezi yake namba 2, jezi ya ugenini, jezi ambayo inasifika kuwa ni jezi kali sana, hii nyeupe. Inakuwaje ndugu?
Kwema, vipi mambo?
Kwanza pole sana, nimekuona pale uko unabanwa banwa kweli kweli.
Shukrani ndugu yangu, shughuli sio poa. Shughuli ngumu ya kupata jezi.
Wewe umefika saa ngapi hapa?
Mimi nimefika hapa kwenye mida saa 1 kama na nusu.
Saa 1.
Saa 1 na nusu.
Jezi ya mwaka huu kwa upande wako unaweza ukaizungumzia?
Kwa ufupi jezi ni nzuri. Sema imechelewa tu kidogo na changamoto ya watu wengi, afu kituo kimoja cha kuuzia imetuletea changamoto, ila jezi kwa ufupi ni nzuri. Tofauti na misimu mingine.
Changamoto hii ambayo mmekutana nayo leo ya kupata jezi siku moja kabla ambapo mnaelekea kwenye sikukuu yenu, unaweza ukaizungumziaje kwa watu ambao wanahusika na mambo haya?
Ndio. Changamoto hii ni kubwa tofauti na watu kama unavyoona. Aliyefika au anayejua eneo hili ni tofauti na siku zote anaoliona eneo hili jinsi lilivyo. Afu kituo ni kimoja cha kuuza jezi kwa Tanzania nzima. Ingefaa kama mwanzo angejua kungekujulikana kama kuna kitu kama hichi kingetokea, wangetenga vituo viwe hata viwili vitatu. Unajua Mwenge ipo center. Hapa Sinza pako center. Angefanya kituo kimoja labda kikawa Temeke, kingine kikawa Tegeta, kingine kikawa hata Mbezi, kidogo ingesaidia. Lakini kwa tukio la Simba, unajua Simba ina mashabiki wengi. Simba Yanga ni timu mbili zina mashabiki wengi sana. Kwa kufanya kituo kimoja kwa kuuza jezi, kweli hapo kidogo kuna changamoto kama unavyoona. Changamoto ni kubwa sana.
Kwa kipi viongezwe vituo?
Yani hicho ndio kikubwa. Vituo vingeongezwa. Hata asubuhi wakati walipofika hapo walivyoona ile watu walivyokuwa wengi, hawakupaswa waanze kuuza jezi. Walipaswa kwanza wangebageni kwamba hapa watu wako kiasi fulani. Alafu sasa na hizi jezi tulizonazo hapa na kituo ni kimoja, Dar es Salaam ina watu wengi, wangetumia akili moja. Wangesema kama hapa Tuhamishe kituo hapa tuuze Sinza Vunja Bei, wahamishe na Vunja Bei nyingine kidogo ingesaidia, tofauti na kufanya kituo kimoja.
Umechoka kweli ndugu yangu.
Ah, sio poa.
Umeminyana. Ulipanda kwa kutumia nini? Maana wengine wananing'inia kwenye mstimu pale, wengine wananing'inia kwenye ngazi.
Rafiki yangu
Wewe ulipitia njia gani?
unaona pembeni pale kuna mstimu wa umeme pale. Alafu kuna mstimu wa umeme alafu kuna nguzo iliyoshika zile ngazi. Nimepanda rafiki yangu kama boika.
Umepanda pale.
Kama boika.
Hujapigwa fimbo pale na askari?
Ah, hapana, askari hawajanipiga fimbo. Askari walikuwa.